Akizungumza wakati wa uzinduzi wa waaniaji wa tunzo za Eastern Talanta Awards ambazo huleta pamoja wasanii na wanasanaa kutoka kaunti 12 za mashariki mwa Kenya, Edward Wilson Ndari ambaye ni mkurugenzi mkuu amesema ni wakati serikali inapaswa kuanza kutambua na kukuza talanta kutoka mashinani, kwani taifa la Kenya lina vipaji vingi ambavyo kufika sasa havitambuliwi na vingine ambavyo vingekuzwa.
How different, eh? Sisi tuliamua kuanzia chini tukipanda juu. Most of the other awards huwa zina target wale wasanii ambao wameshaibuka kule towns, maybe tuseme Nairobi, Mombasa and the mega cities. But for us we are focusing on artists who are doing well but they are huku mashinani where people don't even know what is the worth of an artist within that area. So we are looking at making sure that we expose these artists, we give them the platform they deserve, and we award them and give them the platform, the national platform where they should also be.
Ubunifu wa ujumbe ukiwa changamoto kuu kwa wasanii wengi nchini licha ya baada kuwa katika hadhi ya kitaifa, huku wengi wakieneza ujumbe potovu kwa jamii, na sasa ni wakati wa jamii kuunga mkono jumbe ambazo zinaelimisha na pia kutoa suluhu kwa baadhi ya mambo yanayokumba jamii kwa sasa.
Is that they need to support talents. Most of the governments have tried, have so much sidelined themselves when it comes to talents, but hawajui kwamba I'll give again an example of West African countries. West African countries wanakula and their GDP is also, yani ile tuseme kwamba ile GDP yao ukiangalia pia talents they contribute to it. Kenya has got serious content. It's just that we've not found a way of exposing this content.
Katika hafla hiyo, wasanii na wanasanaa kutoka kaunti 12 zikiwemo Machakos, Kajiado na Tharaka Nithi miongoni mwa zingine watawania tunzo mbalimbali, huku tunzo la kipekee kwa wasanii wanaohamasisha jamii kuhusu mabadiliko ya tabia nchi likitolewa.
We are undergoing a very bad era ya climate change. I think mnajua hakunyeshi vizuri. So the only way to get out of that is to kuangalia mbinu mbadala ama to change, to see kama if maize is not working, if bean is not working, let's go for the fruit trees which can do well in us climatic conditions.
Brian Nzioki, Runinga ya Undugu.